Mwanangu Yanga leo kaadhibiwa vikali. Naweza nikasema haya yanayomkuta this time Yanga anaweza akamkuta mtu yoyote, timu yoyote itafungwa. Hakuna timu isiyofungwa. Ukizingatia this time anaadhibiwa kwa maamuzi mabovu ya marefa. Unajua kuna katabia kama marefa kanyuma, wananchi walikafumbia macho, hizi kadi za njano, kadi nyekundu, kadi za njano. Watu walikuwa wanaona ni za kawaida, lakini effect yake unakuja kuiona kwenye mechi kama hizi. Wachezaji muhimu wengine wana kadi, wanashindwa kuipigania timu, wanakuja kucheza mchezaji ambaye yani kikosi kinatoka, mtu unaangalia ndio anasema leo Yanga anatokaje? Yani sio Yanga anafungwaje, Yanga anatokaje? Kwa sababu unakuja kukutana na Tabora ambayo iko full kikosi. Wachezaji wote wana vibali na ni wachezaji ambao hata Yanga washawahi kuwasajili, na maana ni wachezaji wenye quality kubwa. Mimi naamini kabisa kinachomkuta Yanga ni upungufu wa kikosi alichonacho na maamuzi mabovu ya makocha nani ya marefa ndo anapelekea matokeo mwananchi kumkuta.
Kwa hiyo leo nakili Yanga hana kikosi kipana.
Au upana wa kikosi ina depend na wachezaji ulionao, kwa sababu kila timu ina wachezaji muhimu. Ukizingatia leo Yanga ameathirika kwenye upande wa backline zaidi. Kwa hiyo hata wale mabeki wenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi leo hawakuwepo. Ukiangalia mfumo wa Yanga wanacheza kumtegemea Yao Kouassi, Shedrack Boka, Baka na Jobu nyuma wanazuia vizuri, ma wing backs wanapanda wanaenda kushambulia. Lakini leo kitu hakuwepo kwa sababu wale ambao wanaozuia wana kadi. Haya, Boka na Yao majeruhi, ina maana wamekosa wachezaji katika nafasi muhimu upande wa kujilinda. Huwezi kumlaumu mwananchi. Wamecheza vizuri, wamepata goli moja. It's okay, ni mpira wa miguu, na kilichomkuta Yanga kama kingetukuta na sisi haya matokeo tungeyapata. Ni kitu cha kawaida, ni mchezo. Yeah, mimi naamini ni mpira. Kwa hiyo huwezi kumbeza Yanga kwa sababu mpaka this time tunamwacha alama moja. Bado ni marathon. Ligi bado ni mbichi, ndio mechi ya 9 hiyo wamecheza, si ndio? Sio ya 10, kwa hiyo bado kuna michezo 20 mbele. Huwezi jua kilichomkuta yeye, mechi zijazo kinaweza tukutana sisi. Kwa hiyo ni swala la kuomba Mungu au ubaya ubwela hii kitu isitukute, ili na sisi tuje kukutana na hii kadhia. Kwa sababu ukutana na Tabora ambayo iko fiti, iko fulu, lakini wewe tayari una mapungufu. Kwa lazima kuadhibu. Lazima.
Pengine kinachoendelea kwa Stephane Aziz Ki ndio maana timu yake ya Burkina Faso imemwacha kipindi hichi kwa kiwango chake kimeshuka. Kiupande wako wewe Aziz Ki uliomzoea ndio huyu?
Unajua kwenye ligi ya Tanzania hakuna MVP aliyewahi kutoka mara mbili kwamba akawa bora msimu huu na msimu ujao akawa bora. Sijawahi kumuona kabisa kwenye historia. Labda mimi nilikuwa mdogo, maana mimi ni mshabiki mpya. Labda nyewe watu wa historia mniambie yupo. Kwa hiyo kinachomkumba Aziz Ki kilimkumba Chama, alitoka kuchukua MVP msimu unaofuata akadrop. Ni kitu cha kawaida bro. Katumia nguvu kubwa kutengeneza nafasi. Ndio hiyo Aziz Ki kiukweli kiwango chake hakiridhishi. Na anahitaji sana sana ni counseling, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wana smartphone, wanawasikiliza wachambuzi, wanawasikiliza mashabiki. Kwa wanahitaji kupata counseling nzuri, wakae chini, psychology, watarudi sawa, I believe it.
Mko kileleni kwa alama moja dhidi ya Yanga.
Alama moja, alama moja, yeah.
Naizungumziaje ili mchome tia neno?
Ni ubaya ubwela, ubaya ubwela ni maandalizi mazuri ya kikosi tulionayo ndo anatuweka pale, lakini licha ya ubora tulionao bado tunaongoza ligi pia. Kwa hiyo niwapongeze management ya Simba, niwapongeze hujanizoea ogo.
Sijakuzoea hivyo.
Yeah, Simba inaongoza ligi, utambeza kwa kipi? Na unaangalia utabora aliyemfunga leo Yanga alifungwa na Simba goli 4 I believe. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kumpongeza Simba, timu yangu. Ubingwa ni marathon na tunaongoza ligi, bado hatujaona kutushusha. Yanga hajarudi kwenye form bado. Yeah.
Pengine Miguel Gamondi tunamuona kula Christmas au ndo
Gamondi hahusiki na haya matokeo kwa sababu timu alionayo ni bora kuanzia kati kwenda juu. Nyuma kuna mapungufu mengi, mabeki wana matatizo. Sasa utamlaumu Gamondi kwa kipi? Kwa sababu Yanga ana magoli waliofunga, yani wachezaji walikuwa huru. Kwa hiyo mimi Yanga ikirudi, wachezaji wote waliofiti, waliofungiwa, walionya adhabu wakirudi, ukimpiga kweli goli 4 mwenye tazungumza. Yeah.
kwa hichi kinachoendelea Yanga dirisha dogo aende sokoni kutafuta.
Lazima Yanga aende sokoni aboreshe, kwa sababu kikosi alichonacho unaona kabisa wamekosekana wachezaji wanne, si ndio? Tayari kikosi kimepwaya. Ina maana engineer tayari ashapata kazi ya kufanya na nadhani anaifanyia assignment, dirisha dogo la usajili ataboresha kikosi. Ni kuziba mapengo madogo madogo.